Utamaduni wa wanawake wengi ama wadada wengi wa Dar es Salaam ni kwamba ukiingia nao kwenye mahusiano tu siku hiyo hiyo kidogo matatizo nao yanaanza. Utakumbuka kwenye show ya Blender kuna vitu ambavyo vilizungumza tukazungumzia. Kuna moja ya post ambayo imekuwa ikitrend sana Instagram ikiwazungumzia ama ikielezea the way wadada wa Dar es Salaam walivyo, kwamba ukiingia naye tu kwenye mahusiano leo, siku hiyo hiyo kodi yake ya nyumba inaisha, siku hiyo simu yake inaharibika, siku hiyo hiyo birthday yake inafika, siku hiyo hiyo mara anaumwa na vitu vingine kama hivyo. Yote hii ni kutaka kutengeneza pengine mazingira tu ya kukuomba hela wewe boyfriend wake mpya, au sio? Sasa baada ya hiyo issue kuwa imekuwa ni inazungumzwa sana mitandaoni, Lady Jaydee ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Twitter, ambapo hii ni Twitter, ametweet anasema, inasemekana wanawake siku hizi wamezidisha sana tabia ya kuomba pesa tofauti na zamani. Ni kweli? Inawezekana pia shida zimezidi sasa hivi ukilinganisha na zamani. Mtu samehe. Akaweka emoji ya mikono kama anaomba msamaha, sio? By the way, it's just a funny thing kwa sababu hii imekuwa inazungumzwa sana sana na imekuwa ni fimbo kama inatumika kuwachapia wadada wa Dar es Salaam. Utakumbuka wadada nao waliwashambulia sana wanaume wa Dar es Salaam wakisema kwamba wanaume wa Dar mieyusho hawana nguvu na nini, unaelewa zile. Utakumbuka vile vile ile issue ya Kinondoni kwamba wanaume wengi hawana nguvu za kiume pale Kinondoni, 24%. So imekuwa ni kama baada ya wanaume wa Dar sasa hivi imeibuka hii inazungumzwa sana kwamba wasichana wengi wa Dar es Salaam wamekuwa wako hivyo. Ukiingia nao kwenye mahusiano tu basi elewa kwamba utakutana na hizo shida, kwamba siku hiyo unaingia kwenye mahusiano, siku hiyo anakutangazia shida. Yote hiyo ni kutaka tu pengine kukuomba hela. And by the way, inawezekana pengine kwa anachokiongea Lady Jaydee, maisha yamekuwa magumu sana sasa hivi. Kwa hivyo warembo nao wakipata mwanaume basi wanajitahidi kumtumia vizuri pengine kutatua shida zao, au sio? Si walaumu na sina uhakika kwenye hilo, pengine wenye experience zenu mnaweza mkashare hapo experience, mshakutana na kadhia kama hii, na wadada pengine Lady Jaydee amewasaidia kuombeeni msamaha kwa wanaume ambao wamekuwa wakiwaona kama mnazingua kuona kwamba mnaombaomba hela na vitu vingine kama hivyo. By the way, najua una mtazamo wako vile vile, share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.